Habari, asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Katika kipindi kilichopita tulifanya installation ya Laravel na leo tunaenda kufanya configurations. Kitu cha kwanza, naona linki hii ya kuaccess application yetu ni ndefu na pia sina furaha nayo kabisa. Ningependa tutumie linki kama yesayasoftware.com au google.com, lakini kwa kuwa tunafanya local development itapendeza kitu kama mafunzo.dev. Hivyo tutatengeneza virtual host kuondoa shida hii, na nimeandika faili lenye kodi za kuseti virtual host. Nitaweka hapa chini kwenye peji hii hapa yesayasoftware.com. Sasa kuseti virtual host, nitaedit faili la hosts, nitaandika localhost IP address ambayo ni 127.0.0.1 na kuweka hostname kuwa mafunzo.dev. Nitahamia faili la virtual host, kisha nitaenda kwenye faili nililoliandaa na kukopi na kuja kupesti hapa chini. Hakikisha path yako imelenga folder lako kwenye project uliyoitengeneza. Nitamalizia edit faili la mwisho la httpd. Nita search virtual host kwa kuandika vhost, kisha nikipata mstari huu nitaondoa alama ya reli mbele. Kuondoa alama ya reli inaruhusu faili la virtual host kuwa included kwenye Apache configurations. Ukimaliza, restart all services kwenye WAMP yako, kisha jaribu kama mambo yameenda vizuri. Ingia kwenye browser na andika mafunzo.dev. Hatua inayofuata ni kuseti database kwa ajili ya project yetu. Tutatumia MySQL kwa project hii. Nitatumia Navicat kutengeneza database, ila kama huna unaweza tumia option nyingine kama PHP MyAdmin. Nitatengeneza database mpya na kuiita mafunzo. Sasa nitarudi kwenye Sublime ili niipe taarifa Laravel kuhusu database. Nitafunga haya mafaili tuliyoyatumia kuseti virtual host, kisha nitafungua faili la .env. Nitaacha host kuwa localhost. Database nitaandika mafunzo, username nitaandika root na password nitaacha kuwa blank. Kuna configuration nyingi unaweza zifanya kwenye Laravel kama email configuration, ila kwa sasa shika tulivyofanya. Pia unaweza tumia muda huu pitia baadhi ya mafaili ili uwe familia zaidi na Laravel. Na kuhakikishia kwa tulichokifanya tayari tumeweza link application yetu na database. Kwa leo nimemaliza, lakini sitakuacha hivi hivi. Nitakuonesha kitu na wakati mwingine nitakujuza ni nini tumefanya. Nitakwenda kwenye command prompt, nitaandika php artisan make auth. Kisha nitaongeza komandi moja ya mwisho php artisan migrate. Na kwa kufanya hivyo tayari tumetengeneza authentication nzima ya application yetu iliyojumuisha peji ya users registration, login, password reset na dashboard. Twende kwenye browser uone. Na hiki ndicho tulichokifanya. Angalia, tuna login page, registration page na tuna password reset page. Vitu hivi vinachukua muda mrefu sana kuvifanya manually. Ngoja tujaribu. Nitatengeneza user mmoja Yesaya, email nitampatia yesaya@yesayasoftware.com, nitaweka na password. Utaona baada ya kufanikiwa kuwa registered nimekuwa logged in. Pia ninaweza log out kabisa. Ili tujiridhishe, twende kwenye database kama kweli taarifa zimefika. Unaweza ona table zilizopo na unaweza muona user tuliyemtengeneza. Usiende mbali na yesayasoftware.com. Kipindi kijacho tutajifunza nini kimetokea nyuma ya pazia.